Na sasa mambo yamezidi kupamba moto kwamba unafuatilia Bongo5 TV na yote kwa yote ni the way ambavyo official Alikiba amejibu kuhusiana na swala la je, alijisikiaje alivyosikia Jux amesema kwamba huwa azungumzi naye. Sasa hapa Mwijaku amemuuliza swali hili kwa namna fulani hivi, na official Alikiba ameamua kutoa majibu ya wazi wazi kwamba yeye hajui kitu kama hicho, lakini pia hawezi kuwa na ukaribu naye kwa sababu pia hawafanani, yani hawafanani na vitu wanavyofanya na nini. Ni issue ambayo imekaa kinamna yake sana, kwamba unafuatilia hapa. Hebu sikiliza official Alikiba akiwa anaeleza kwa kina juu ya swala hili. Mimi Abraham 5 kutokea Bongo5 TV.
Nafasi yeye kuongea naye, ndio maana hajamwalika. Kauli ya Juma Jux kusema kuwa yeye apigi story na wewe, wewe ulipokeaje kwanza kama mwanamuziki, lakini kama mwanafamilia na rais wa Crown Media?
Hiyo sijui. Hiyo kwa kweli mimi sijui.
Ndio.
Kama alisema hivyo sijui, ila ninachojua ni kwamba kuna msemo unasemaga
Sema baba, sema.
hiyo mimi sijui. Kunalika ni mapenzi yake yeye mwenyewe, lakini vile vile na anayowataka.
Mm.
Umeelewa eh? Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Kabisa. Kabisa.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye.
Ya mwaliko tushamalizana nalo.
Lakini vile vile kutokupiga story sidhani, lakini kwa sababu mimi alipiga story na mimi tukiwa Zanzibar.
Kwa hiyo ni mnafiki Juma, kashaambukizwa
Tulikaa tukazungumza,
na Mwambino.
Mm.
tulikaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida. Ni vile naona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia. Sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point.
ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unaowatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
Mpaka abadilishe lifestyle.
Kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya. Of course wanaoyafanya nayajua, kwa sababu kuna vitu huwezi kufanya, mimi nakujua vizuri, nishagombana na wewe kwenye simu nyingi. Kuna vitu unasema Mwijaku hicho usifanye, lakini kuna sehemu vinafanywa. Sasa mfano akaamua kubadilisha lifestyle yake, akabadilika, akafata tamaduni zako.
Kwa hiyo si define vitu vingine vya hatari vikaje ku pop up hapa ikawa shughuli. Kila mtu anapenda kufanya anachojisikia.
Ndio.
Na kila mtu amejibrand vile anavyotaka.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sijajibrand kufanya showbiz.
Yes.
They do showbiz na group lake. So mimi binafsi nafanya tu, japokuwa mziki unahitaji showbiz, lakini mimi sifanyi hiyo showbiz.
Ndio.
So mimi napenda kuwa hivi kama nilivyo. Yaani hivi ndio na enjoy.
Nature yako unaishi asili
Na enjoy na nilijibrand hivi, na mimi hivi ndivyo na enjoy. Hivi ndivyo nimewa convince watu wapende vile ninavyo enjoy.
kabisa. Kwa hiyo mashabiki zako na wapenzi wako wakisema Alikiba najisikia kwa sababu ni handsome, ana mwili mzuri, basi ndio maana anaringa, wako sahihi?
Hapana.
Hawako sahihi?
Hapana, lakini unajua maringo yanakuja baada ya kuwa umetoka katika hustle. Mtu aliyoteseka mwacheni aringe jamani.
Rudia tena, piga mstari mfalme.
Mtu aliyoteseka mwacheni aringe, kwa sababu pengine wewe unaona analinga, lakini mwenzako anafurahia.
Mm. Mm.
Anafurahia alipofika, labda anafurahia mafanikio yake.
Ndio.
Watu wanapitia vitu vingi, watu wanapitia vitu vingi, lakini pia uelewa una kipimo kwa kila mtu.
Mm. Mm.
Unaweza ukawa unapigizana kelele na mtoto wako, kumbe ndio uelewa wake umefika hapa.
Mm.
Shuleni kule akienda.